Ah. Ndo basi, ndo basi tena. Kunywa kunywa kameswa, ndo basi tena. Kumwona hata mama Musa, ndo basi tena.
Baba, niko hapa.
Bora hata mwanangu nimekuona.
Baba, nimekuja mwanao, nipe baraka zako. Baba, usimsikilize huyu, mimi ndo Keta wako. Baba, usimsikilize huyu, mimi ndo mwanao.
Kazi ipo.
Na matikisa. Sasa hapa mwanangu ndo yupi sasa?
Wewe mzee, ukisikia mtihani mgumu ndio huu hapa. Sasa huu hapa ni mgumu kushinda hata ule wa NECTA.
Baba, mwanao ndo mwanao. Hapana baba, mimi ndo Keta wako. Huyu pepo ameiba sura yangu tu. Tazama hata lile kovu lilonichapa ni hili hapa. Hapana baba, mimi ndo mtoto wako. Tazama macho yangu, tazama vidole vyangu, angalia hata umbile langu. Mimi ndo Keta wako, usimsikilize huyu shetani.
Aha.
Baba, tafadhali usimsikilize huyu. Baba, mwanao kweli ni mimi. Baba, mwanao ni mimi hapa. Baba, mimi ndo mwanao.
Matikisa. Sasa hapa tunafanyaje?
Wewe mzee Likoma, subiri. Wewe mzee, hapa kuna namna zaidi ya kukotora.
Nawe kukotola ndo kitu gani?
Tukimbie.
Eti
Let's go.
Baba, usiniache.
Baba.
Baba.
Maisha yanichanganye na nyie mnichanganye huku.
Sikia mzee Likoma, tuondoke na usigeuke nyuma, umenielewa? Tuondoke.
Yeah. Yeah.
Wewe mzee, ukisikia mauzauza ndio haya sasa.
Baba, haya ni zaidi ya mauzauza. Haya ni manunua nunua hayo. Ya.
Wewe mzee, acha mambo yako, hem tufight tutoke hapa.
Ufaidiwe na nani? Wewe ni mganga wewe?
Wewe ulisikia wapi mganga anajiganga?
Na mbona kinyozi anajinyoa mwenyewe? Au ni mganga njaa?
Wewe mzee, acha masiara yako, nitakugeuza mwewe sasa hivi, sibahatishi mimi.
Bora unigeuze mwewe. Nipata na kuruka hapa.
Baba, naomba nikumbatie babangu.
Wewe mzee, unataka kufanya nini?
Baba, sitaki kufanya lolote. Maana hata nikisema nijirushe huko chini, nageuka chapati sasa hivi.
Baba, hakuna namna nyingine ya kutoka. Cha msingi nikumbatie mwanao kwa mara ya mwisho.
Jamani, sasa mwanangu hapo ndo yupi sasa? Ya.
Ni mimi hapa baba. Keta, ni mimi hapa.
Nisikize sasa nikwambie wewe mzee, hapa kuna nguvu za kichawi. Sasa kuna njia rahisi ya wewe kumgundua mwanao ni yupi.
Njia gani hiyo baba? Hebu nipe.
Sikiliza, kwa kuwa wewe na binti yako damu ni moja, basi inabidi ujitoboe na msumari. Ukiumia wewe na binti yako ataumia.
Baba, hiyo ni njia nzuri, lakini tatizo ni huu msumari.
Nisikilize wewe mzee, kama unaogopa kujitoboa shauri yako, subiri sasa uje utobolewe na vampire. Maana kuna mmoja kati ya wale watoto ni vampire. Yaani ukimkumbatia tu anakunyonya damu.
Sawa, ngoja nifanye hivyo, kwani nikijitoboa tu na naumia.
Ndiyo, kama kuna damu yako pale, ni lazima na yeye ataumia.
Sawa, imeisha hilo.
Dadeki, yani we Matikisa ni mwongo sana.
Asa uongo wangu nini?
Umesema nijichome msumari pale kama kuna mtoto wangu ataumia. Lakini mbona nimejichoma msumari lakini hakuna hata dalili ya mtu kuumia hapo.
Ukiona hivyo basi ujue pale hakuna mtoto wako.
Kwa katika wale wawili hakuna hata Keta.
Keta ndo mimi baba. Keta ni mimi hapa.
We mzee, nisikilize nikwambie. Keta yupo, ila isipokuwa inaonyesha kwamba Keta sio mtoto wako.
Sasa sio mtoto wangu kivipi tena?
Nisikilize, inaonyesha kwamba ulibambikiwa mtoto, kwa sababu ingekuwa ni damu yako kweli, basi pale angeumia.
Kwa Angela alinibambikizia mtoto jamani. Yaani miaka yote nimeishi na Keta nikijua ni mtoto wangu, kumbe nimepigwa. Kwani Angela nilikukosea nini mimi jamani? Mbona kila ulichokuwa unakitaka nakupa?
We mzee, nisikilize nikwambie, achana na masuala ya kubambikiziwa mtoto. Hapa cha kufanya tutoke humu ndani. Masuala ya kusolve kesi na kubambikiziwa mtoto tunao kusolve huko nyumbani na mkeo.
Hapana kwa kweli, yani hapa bora tu nijirushe nife, sina thamani kwa kweli.
Baba tafadhali usijirushe. Hata kama mimi ni mtoto wako kubambikiziwa, lakini nakuchukulia kama baba yangu. Please baba, nakuomba. Njoo nikumbatie. Ukinikumbatia tu baba tunatoka hapa. Nakuomba baba usijirushe. Ukijirusha mimi nitabaki na nani? Baba jirushe tu kwa sababu humu ndani hakuna atakayepona, wote tutakufa. Kwa hiyo bora ujirushe hapa peke yako kuliko kufa mikononi kwa hawa watu. Utakufa kifo cha maumivu sana baba. Jirushe baba, jirushe.
Kwa nijirushe mama?
Ndiyo jirushe. Bora ujirushe ufe upumzike.
Nishakushtukia wewe sio mtoto wangu. Wewe ni kibwengo. Hapa mimi nilikuwa nakutega tu. Sasa kwa taarifa yako umenikosa na kujirusha sijirusha. Basi mwanangu njoo tu nikukumbatie japokuwa nilibambikiziwa. Mwenye makosa ni mama yako, mwenye kichoko kile kama mshumaa wa Pasaka. Njoo mama yangu.
Baba, mwanao ni mimi.
Kelele la kibwengo. Njoo mwanangu. Keta. We Keta.
We mzee, we mzee, usijihangaishi, huyo Keta ameshachukuliwa. We mzee, umesikia hiyo sauti?
Naisikia sana.
Aya, turudi ndani upesi. We mzee, nini njoo huku?
Matikisa mimi najisikia kuwalisha bwana. Ya.
We mzee, acha mambo yako, acha kuchunguza vitu vya watu. Cha msingi ni sisi kutafuta njia ya kutokea humu ndani.
Hapana kwa kweli. Nilipofikia hapa siwezi kuhangaika tena. Mama nimechoka akili mwili mpaka roho.
We mzee, jikaze.
Hapana kwa kweli. We acha tu nifie humu humu. We nenda katafute tafute huko njia.
Nisikilize, jikaze tu.
We, ina maana yule binti hawezi kutusaidia.
We jidanganye sasa, yule ndo jini kisirani mwenyewe.
Ya we.
Sikiliza we mzee, nikwambie, Inaonekana kule kuna njia.
Kwa hiyo
Twenzetu.
mimi siendi.
Au sio? Sasa baki hapa, vampire akija aanze na wewe.
We, yani subiri we. Mtume.
Nisikilize we mzee. Hapa tunakwenda na slogan inayosema kwamba no turning back. Yaani hapa ni mbele kwa mbele mpaka tupate msaada.
Lakini mimi nimetoka sasa.
Jikaze we mzee, huu sio muda wa kudekadeka, tuondoke. We mzee, achana nao hao, tuondoke.
We Matikisa, huku hakuna nyoka kweli huku?
Unaogopa nyoka?
Wewe uogopi?
Mimi nyoka ni washikaji zangu, santa waogopa vipi?
Acha stori zako za jaba bwana.
Kama uamini basi mimi sikulazimishi.
Kwanza hapa nimeshachoka, siwezi kuendelea zaidi ya hapa.
Afu mzee unanichomesha ujue.
Na kuchomesha kwani wewe mahindi.
Sasa sikia. Punda afe, mzigo wa bwana ufike. Lazima tupate njia kutoka humu ndani. Panda mgongoni hapa.
Hilo nalo la maana.
We mzee, umesikia hiyo?
Naisikia vizuri sana.
Shuka kwanza.
Tatizo mimi bwana siwezi kusimama.
Shuka kwanza, jitahidi. We mzee.
Nife huku.
Ha, makubwa.
Vipi simba kaondoka?
Shuka bana huko juu tuondoke.
Una uhakika simba kaondoka?
Ameshaondoka, fanya tuondoke.
Nibebe baba, maana miguu haina nguvu.
We mweu nini?
Matikisa nisaidie basi usiniache.
Umetikisa.
Nini tena na wewe mzee?
Simba baba, Simba ya.
Ha? Wewe si ulijifanya unaumwa? Ungebaki pale pale uone.
Ndio mmefika hadi huku. Mbona mnakaa kimya? Kama mnatafuta njia huku, hakuna njia zaidi, mtang'atwa na wanyama na nyoka wenye sumu kali, mwisho mtafia huko. Njia mmeacha huko huko mlipotoka, rudini huko huko ndani. Kati ya wale mabinti wawili, mmoja binti yako Keta na mwingine ni shetani. Na huo mtihani ndio funguo ya kuwatoa. Ukifika pale inabidi uchague mmoja na umkumbatie. Kama utamchagua binti yako, basi ndio itakuwa funguo ya kuwatoa. Na kama ukimchagua shetani, basi atakutafuna hapo hapo na ndio utakuwa mwisho wako.
Wewe mzee, nisikilize nikwambie. Ukisikia mtihani ndio huu. Sasa hapa cha kufanya inabidi turudi kule ukamkumbatie binti mmoja. Sijui umenielewa? Kama itakuwa bahati yako basi tutatoka, vinginevyo wote tutafia mule.
Mungu nisaidie.
Tuondoke.
Baba, njoo nikumbatie tuondoke. Baba, njoo nikumbatie mimi. Huyu ni shetani, ukimkumbatia tu anakutafuna.
Ah.